Karibu Bongo Vibe. Hii ndiyo chaneli namba moja kwa ajili ya habari za mastaa wa movie, wasanii, breaking news za moto, gossip za kuaminika na orodha kali za top 10 ambazo huwezi kuzipata mahali popote pale. Tafadhali tunakuomba utumie sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu kila wakati ambapo tunakuwa tunaziachia. Bongo Vibe, we make you vibe. Kuna sintofahamu ambayo inaendelea kati ya Kelvin pamoja na Loveness. Najua hili watu wengi hawalijui, ila ni moja kitu ambacho kimetokea wakati wakiwa wanashuti kazi location. Sasa ngoja mimi nikupe hiki kitu ili uweze kufahamu hii story yote, nini ambacho kilikuwa chanzo cha hiki ambacho kimeweza kutokea. Lakini kiufupi, najua watu wengi sana watakuwa disappointed kwa sababu watu walikuwa wanapenda couple ya Kelvin pamoja na Loveness. Sasa kabla sijakwambia nini ambacho kimeweza kutokea, japo najua watu wengi watakuwa disappointed, hebu mimi nakuomba tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, lakini pia bonyeza kialama cha kengele ambacho kitatokea, kwa sababu hapa ndio mahali pekee ambapo mimi nitakuwa nakupa story ambazo hujazisikia mahali popote pale, ili mwisho wa siku wewe uweze kujua kwamba huko upande wa Bongo Movie ni nini hasa ambacho kitakuwa kinaendelea. Na hii story nimeona kabisa kwamba kuna watu wengi sana walikuwa wanaikubali couple ya Kelvin pamoja na Loveness, na ndio maana nikasema kwamba ngoja niwaletee ili muweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea na uweze kunipa maoni yako kwamba kwa upande wako wewe una mtazamo upi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Lakini mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Tuanze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho, bila kusahau ukiwa umesubscribe utakuwa umetisha sana. Sasa wengi tunafahamu kwamba moja ya couple ambazo watu wengi walikuwa wamebless na walikuwa wamesha approve kwamba ziendelee tu kuwa ni couple ya Kelvin pamoja na Loveness. Of course hawa watu ukiwaangalia walikuwa ni zaidi ya wapenzi, yani wanavyoigiza ni kama vile watu wengine walikuwa wameenda beyond na kufikiri kabisa kwamba nje ya kuigiza hawa watu wawili ni wapenzi, kitu ambacho ya watu wengine tayari walishakuwa wameamini kwa 100%. Lakini kuna moja kitu ambacho kimetokea wakiwa location wanashuti, ni moja kitu ambacho kwa upande wangu sijakipokea kwa mikono miwili, kwa sababu ni kama vile kinaenda kuharibu taswira nzima ya vile watu walivyokuwa wanafikiria Kelvin na Loveness, na hususan ni kama hili jambo halitopata suluhisho la mapema zaidi. Hii taarifa iko chini chini sana kiasi kwamba watu wengi walikuwa hawajui, lakini nimeamua niwaletee ili mwisho wa siku kwamba kama ikitokea tukaona kwamba mbona Loveness haonekani tena baada ya vipande kadhaa vya series ambazo walikuwa wanaigiza wote pamoja na Kelvin, basi ukawa ukijua kabisa kwamba pengine chanzo itakuwa ni hiki ambacho mimi nimeweza kukwambia hapa, ugomvi ambao wameweza kugombana. Na chanzo kilikuwa ni kwamba kuna baadhi ya scene ambazo Loveness alitakiwa kuigiza. Unafahamu wanaigiza movie zaidi ya moja, lakini mwisho wa siku inaonekana kwamba ni kama vile kukawa kuna mgongano kati ya Kelvin pamoja na Loveness, yani wakawa hawajaelewana. Na kama unafahamu ni kwamba katika hizi movie Kelvin yeye licha ya kwamba ndio mmiliki wa zile channel, lakini pia yeye ndio script writer, lakini pia ni director at the same time, pia yeye ni actor. So kuna wakati anasimama kama director, kuna wakati anasimama kama script writer, at the same time anakuwa mwigizaji ama anakuwa actor mwenyewe kwenye scene. So kwenye moja ya kipengele wamekuja kutofautiana na Loveness. Loveness akaonyesha kumind sana, alafu pia tunafahamu sometimes temper zinatokea, so wakawa wametofautiana na mwisho wa siku ikapelekea Loveness akawa ameondoka eneo la tukio. Sasa hiki kitu ni kama vile kimezua taharuki, kwa sababu bila shaka mtaenda kushuhudia kuna movie moja huenda ikacheleweshwa baadhi ya episodes, ni kutokana na hiki ambacho kimeweza kutokea, kwa sababu walikuwa na lengo la kuwaisha sana ili mwisho wa siku mambo yaweze kwenda vizuri zaidi na yaweze kwenda kuwahi, lakini final kile ambacho kimeweza kutokea ndio kama hivyo. Lakini moja kitu ambacho mimi naamini ni kwamba suluhisho litapatikana mapema zaidi na pengine tutaendelea kushuhudia watu wawili wakiwa wanaigiza pamoja na wakiwa kama vile couple ambavyo watu wengi tumekuwa tukiwafahamu. So pengine una maoni yapi kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea? Kweli utakuwa tayari kuipokea movie yoyote ile pale ambayo Kelvin alikuwa anaigiza tayari na Loveness, alafu uone Loveness atakuwa hayupo tena kwenye hiyo movie? Je, hiyo movie itakuwa na ladha ile ambayo wewe ulikuwa unaamini kabisa ingekuwepo kama Loveness angekuwepo, au unaamini kwamba hata kama akitoweka, whatever the case, movie itakuwa ni nzuri tu? Tuambie kwenye comment section, lakini bila kusahau kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, kwa sababu hapa ndo mahali pekee ambapo mimi nitakuwa nakuletea stories zote ambazo wewe ulikuwa huzijui. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe, tukutane next video.